Akikabidhi msaada huo kwa katibu tawala mkoa wa Tanga Mhandisi Zena Saidi, mkurugenzi wa kampuni hiyo Jimmy Dhilan amesema ni zawadi katika hospitali hiyo, hususan katika wodi ya watoto, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono serikali katika kuboresha huduma za afya.
Nashukuru kupewa fursa hii ya kipekee kutoa zawadi ya magodoro 50 wodi ya watoto katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa Bombo Hospital. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutuunga mkono kufanikisha zoezi hili katika kujenga taifa letu.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Tanga Mhandisi Zena Saidi anabainisha mahitaji ya magodoro katika hospitali hiyo.
Na ni kweli kwamba tuna upungufu. Kuna wodi ambayo tunaifanyia matengenezo sasa hivi ambayo itahitaji magodoro 30, lakini yaliyopo sasa hivi tuna vitanda kama 50 hivi ambavyo vina magodoro, lakini mengine ndio yameanza kuchoka. Kwa hiyo magodoro haya yatakuwa ni msaada mzuri sana, kwa sababu utaenda kusaidia kureplace yale ambayo labda yamechoka, lakini pia na kuweza kuweka kwenye vitanda ambavyo vitaweka kwenye hiyo wodi mpya ikimalizika ukarabati.
Jumanne Karia ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo.
Na hospitali ya mkoa wa Tanga ina uwezo wa kuwa na vitanda 600, lakini vitanda ambavyo vinatumika ni 412 kwa sababu kuna wodi ambazo zimeshabadilishwa matumizi. Zinatumika kama kliniki badala ya kulaza wagonjwa. Magodoro yapo, lakini kwa sababu kunakuwa na wagonjwa yanachakaa. Ni vitu ambavyo vinachakaa, vinapitwa na muda. Kwa hiyo vitanda ambavyo vipo ni 412 na vyote vina magodoro, na hizi wodi ambazo tunafanyia marekebisho pia zingeweza pia kupata magodoro mengine mapya na yale mengine ya zamani ambayo tunatumia.
Upungufu upo, lakini pia na matumizi. Kikawaida kitu kikitumia sana nacho huwa mwisho kinafikia katika hatua ambayo aidha hakiwezi tena kuwa na ubora. Lakini hasa tukisema kwa mahitaji ya wodi, kama wodi kuna vitanda pamoja na magodoro tungehitaji zaidi ya 100, kwa maana kwamba kuna wodi ambazo ina tayari inayofanya kazi na kuna wodi zingine ambazo bado tuko katika kutaka kuzifungua.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa ajili ya msaada huu ambao mfadhili wetu ametupatia. Kifaa hiki si dawa, ni kifaa tiba ambacho ni muhimu sana katika utekelezaji wetu wa majukumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba aendelee kutoa misaada kama hii.
Kazwika Juma, Tanga TV.